Kwa kuwa katika vitabu vyote vya dini nimezaliwa kwenye familia iliyotumia Biblia, na kwa kuwa baada ya kusoma baadhi ya vitabu vya dini nyingine mbalimbali, kitabu ni kilichoweza kutoa tafsiri ya Mungu ni nini ama Mungu ni nani ni Biblia. Basi kwa heshima na taadhima, naomba nikusomee Biblia imeandika nini kuhusu Mungu. Twende tukaangalie kitabu cha Injili kama alivyoiandika Yohana. Tunapata wapi? Yohana ngapi? Yohana 4. Yohana 4 mstari wa 24 anasema Mungu ni roho. Mungu ni roho. Sijui niishie hapa au ngoja niendelee kidogo. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Hiki kipengele cha pili tutakiongelea baadaye, lakini kwa sababu bado tuko kwenye tafsiri tuishie hapo. Mungu ni roho. Kulingana na Biblia, Mungu ni roho, na tafsiri ya roho kwenye kamusi ni kiumbe kisichoonekana. Roho haonekani kwa macho eh? Mungu ni roho. Unakumbuka kwenye tafsiri kule, nafikiri ni Oxford kama sio Wikipedia, anasema Mungu ni yeyote ambaye ana uwezo zaidi ya uwezo wa kibinadamu na bahati za kibinadamu, na kwamba anaweza akawa ni mtu mkuu ama roho. Nakumbuka? Sasa bado tuko kule kule. Mungu ni roho kutokana na Biblia. Nani aliyasema haya maneno? Hebu ngoja tuangalie kwanza nani aliyasema haya maneno. Twende mstari, tuanze na mstari wa 19. Mstari wa 19 unasema, yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii. Nabii. Mstari wa 20, baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Si hapa wala kule. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukiajuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, na wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Tuendelee kwa mstari wa 25, naona kuna kitu kitatusaidia.
Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Mstari wa 26. Yesu akamwambia, mimi ninayesema nawe ndiye Masihi ambaye natakiwa niwafunulie mambo yote. Tumeangalia kwenye lugha mbalimbali, tumeangalia kwa wataalamu mbalimbali, wanatuambia nini kuhusu Mungu. Yesu amekuja kuthibitisha Mungu haonekani. Mungu ni roho. Mungu ni roho. Narudia kwa mara ya tatu, Mungu ni roho. Mungu yupi? Mungu yupi? Unajua sina cha kuongeza kiukweli. Tuendelee mbele. Okay. Labda tu nikueleze nimeazimu kumuongelea Mungu yupi hapa. Maana na mimi nakubali kabisa kwamba kuna miungu mingi. Mimi nakubali. Mimi sijui kuhusu wewe. Ila kwa experience yangu, kwa maisha machache ambayo nimepata kibali cha kuishi hapa duniani na kujifunza nilikojifunza na niliyokutana nayo na niliyojifunza kutoka sehemu mbalimbali, nakubali na naamini kwamba kuna miungu mingi ya aina mbalimbali mingi, na ninaiheshimu miungu mingine. Najua kwa nini nakubali, kwa sababu ndiyo hali halisi, na inaweza ikatokea hata mimi nikafanywa Mungu. Sisemi nifanywe Mungu, lakini inaweza ikatokea hata mimi nikafanywa Mungu, watu wakaanza kuniabudu, tayari wananigeuza mimi Mungu, wakati hata kustahili sistahili. Nakubali kwamba kuna miungu mingi, lakini ina grades. Katika miungu yuko Mungu mmoja ambaye hawezi kufananishwa na miungu mingine yoyote. Hawezi. Ni Mungu ambaye yuko milele na milele. Hana wakati, hana umri, yuko tangu mwanzo na tangu mwisho, kwa sababu yeye ndiyo mwanzo na ndiyo mwisho. Huyo ndo Mungu ambaye mimi ninamaanisha hapa, ambaye mwishoni kabisa Yesu amesema Mungu ni roho. Achana na hawa sijui Mungu ng'ombe anakuwa Mungu, punda anakuwa Mungu, sijui mlima unakuwa Mungu. Achana nao miungu, achana nao. Mungu nayemzungumzia mimi ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Yaani ukisikia namtaja, ukisikia namuongelea, ukisikia namuelezea, namsifia, namwabudu, namsujudu, nampamba pamba, basi uelewe ni Mungu Asiyeonekana kwa macho haya ya nyama. Kwenye kitabu cha Kutoka nadhani alisema ukiniona utakufa. Ni Mungu aliyeumba ulimwengu, namaanisha aliyeumba mbingu, nchi, dunia na vyote vilivyopo ndani yake. Mungu anayetawala milele, sio mwingine. Huyo ndiye Mungu ambaye mimi namwongelea, ndiye Mungu ambaye tutaenda kujifunza kuhusu yeye, ndiye Mungu ambaye kichwa cha habari kinamhusu kwamba Mungu bado anaongea. Sio Mungu yule ambaye mpaka mtu useme tawile. Sio Mungu yule ambaye ukatoe kuku mpelekee mganga kuku, yeye anakula nyama ya kuku mwanawane, alafu wewe unasubiri matembele nyumbani. Sio Mungu huyo. Ninamaanisha Mungu aliyeniumba mimi, aliyekuumba wewe, aliyeumba kila kitu kilichoko duniani, kilichoko mbinguni. Huyo ndio Mungu ambaye ninamzungumzia